Angalia kwenye hizi tuzo bana, ukakasi wangu ni sijaliona jina la Miguel Gamondi kwa kile ambacho amekifanya. FA Tanzania, si ndio? Kombe la FA, kombe la ligi, nusu fainali kwenye robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa. Binafsi naona kama pengine alikuwa anastahili hivi labda pengine kupata nafasi au unaizungumziaje kukosekana kwa Miguel Gamondi katika kipengele hiki?
Si kila nominees kila mtu anapaswa kuingia.
Yes.
Anaweza ukawa na vigezo lakini waliokuwepo wamekuzidi vitu vingine vya ziada ambavyo huenda timu nazo ziliweza kufika hatua kubwa zaidi ya kwako wewe. Sababu ukisema Gamondi ingie, haya tunamtoa nani sasa?
Hapo ni swali lingine ambalo
Yani yupi alikuwa hana vigezo zaidi ya Gamondi? Kwamba huyu alipaswa atoke, angeingia Gamondi. Gamondi bana amemzidi sana huyu mwalimu kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kweli alikuwa na huo uwezo kwa sababu ya mafanikio aliyopata kupitia Yanga. Kweli ni mwalimu ambaye msimu uliopita Yanga alifanya vizuri, lakini hawa walioingia wamemzidi pia Gamondi.
Okay.
Sasa kuna listi pia imewekwa kikomo, yani limit kwamba ni makocha 10 au ni timu 10.
Yes.
Hawa wengine walifanya vizuri, lakini sasa kwa hizi timu 10 au kwa hawa makocha 10 walikuwa bora zaidi kuliko hawa wengine. Kwa hiyo kwa upande wa Gamondi kwa alistahili, lakini kwa kupitia hawa makocha ambao wameingia kwenye nominees walikuwa wamestahili zaidi.
Yeah.
Na kwa kutazama tu kwa haraka haraka kwa hiyo list, mimi naweza nikatabiri, yani inaweza ikawa nyeupe kabisa.
Okay, kwa mbingwa.
Kocha ni kocha bora mimi naona Emerse Faé wa Ivory Coast, bingwa wa AFCON.
Okay.
Tazama mazingira alipokabidhiwa timu. Yani alienda kufanya best loser ujue Ivory Coast.
Namna alichoenda kukifanya.
Huko huko mpaka finali mpaka bingwa haikuwa rahisi kwa upande wa Emerse Faé. Alafu hakuwa kocha mkuu, alikuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo mazingira ya Emerse Faé naona ni mazuri zaidi kuliko kocha mwingine yoyote hapo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.